Angalie mchezo. Kwa hiyo nilijua nini ambacho kinahitaji kufanyika, ndio maana nimeenda kukifanya, nashukuru Mwenyezi Mungu kimezaa.
Pengine muda mrefu haujakuwa kwenye pitch na kucheza michezo kama hii. Hii maana yake ni nini? Kuja kubadilisha mchezo na kufanya timu ipate matokeo.
Yaani kikubwa kwamba ni kufanya mazoezi na jitihada. Unajua kucheza kuto kucheza hiyo anajua mwalimu, lakini mchezaji kama mchezaji inabidi ufanye mazoezi kwa muda wote ambao utatakiwa, ufanye kazi ambayo utatumwa. Nashukuru Mungu kwa hilo.
Pengine unawaambia nini mashabiki wapenzi wa Simba?
Na tunashukuru kwa support yao, tuendelee kwa pamoja hivi hivi mpaka mwisho wa siku tuweze kutangaza ubingwa.
Au pengine Kizoko alikutabiria kuwa na mchezo mzuri, sababu jina lako liliandikwa katika machapisho mbalimbali, lakini limeondoshwa na nafasi yako amechukua Moses.
Hapana, kwa hilo siwezi kulizungumzia hilo, wanalijua wao ambao walitangaza. Sasa wenyewe wamesema wamekosea, basi tujue kwamba wamekosea.
Brother Dilunga, mkitoka hapa mnaelekea Mwanza kucheza na Polisi. Mnazungumza vipi mchezo ambao mnaelekea Mwanza kucheza na Polisi Tanzania?
Si tumejipanga kushinda kila mchezo ambao uko mbele yetu ili mradi tuweze kutangaza ubingwa mapema. Kwa hiyo kwamba tunaenda hii imeshapita, tunaenda kujipanga kwa mchezo ambao unakuja mbele yetu tuweze kufanya vizuri.
Spirit ya Simba upande wa ligi na FA uko vipi sasa?
Iko kama tulivyoweka malengo yetu, kwa sababu malengo yetu ilikuwa kwamba tuchukue ubingwa wa ligi kuu na FA pia tuchukue. Kwa hiyo tutaendelea na spirit hii tuweze kufanya kile kitu ambacho tumepanga.
Una lolote la kocha leo? Una lolote la kumwambia kocha leo?
Tunashukuru kwa kitu ambacho amekifanya, kwa sababu yeye ndo ameisoma game akafanya mabadiliko yamezaa kitu ambacho amekiona, na tunampongeza kwa hilo.
Nini imekuwa siri ya ushindi ukitoka nyuma kwa bao 1-0 mkishinda bao 3?
Dilunga alikuwa nje katika benchi.
Kwamba tunajiamini kwamba sisi muda wote tunaweza tukashinda. Kwa hiyo hatujatoka kwenye mchezo, tumeendelea kujiamini, na ndio maana mpaka dakika 90 tumeweza kushinda hii mechi.
Labda pengine nini kilikuwa kinakosekana?